Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mange Kimambi.
Pointi ya msingi Mange mpaka anaongea, media zote zinaongea ni kukopi. Hamna mada nyingine. Kwa hiyo Mange iko fact. Pointi ya msingi kukopi nyimbo. Na wale ambao wamepesti kule wamekuja juu. Wakija juu wanawatukana wasanii wa kibongo. Mwisho wa siku wanaona wasanii wa kibongo hawana akili, au wasanii wa kibongo hawaumizi kichwa. Kumbe sababu ya mtu huyu mmoja. Kwa nini? Wakati kuna wasanii kibao wanaumiza vichwa, wanapiga ngoma mzuri zinaenda viral. Kwa hiyo Mange ame appreciate kwamba mimi sijapenda hii kitu, mnawaharibia wasanii wengine njia zao za mziki. Kwa hiyo Burna Boy akitaka kupiga collab na msanii mwingine hapa anapita hivi. Wizkid anapita hivi. Davido alitweet mara mwisho, anaogopa kufanya kazi na wasanii wa Tanzania. Ukifanya kazi na msanii mmoja, wasanii wote wanakuchukia, uongo. Sasa ndio nini sasa?
Aliongea Davido.
Kwa albamu yake atakayo ipo Mbongo na Mbongo yenyewe ni Harmonize.
Kwenye albamu ya Timeless.
Lakini kuonekana kabisa ile akichukua msanii yote kibongo bongo, wasanii wote na mafansi wote wanamchukia jamaa. Alishaongea, alitweet. Kwa hiyo bongo lazima tubadilike. Kwa hiyo mtu mmoja ndiyo ambaye, si ndio bana, anaharibu wenzake wote hao. Mpaka wanaonekana wengine wao ndio wale wale.
Sasa nakumbuka ile
Ndio maana Mange Bange amekuja juu kwamba bana Mwambino au Domo unawachafulia CV wasanii wengine, wewe ndio bingwa wa kukopi, play part yako. Kwa hiyo unakopi kopi nyimbo, alafu unataka kushindana na watu. Na kwa hiyo unashindana na watu wa ndani wakati ushasema kabisa wewe umeshatoka huko unashindana na watu wengine. Bado unakopi nyimbo unakuja kushindana na watu wa ndani. Bro, umeshafeli wewe. Bro, fanya mambo mengine, muziki waachie wasanii wengine. Kwa hiyo huyu bwana anawashalazia wenzake kule. Kuonekana kama muziki wa Tanzania ni wa kukopi. Kumbe yeye ndiye anakopi. Yeye ndiye anawaharibia wenzake karia yao. Sio mnyaelewa? Ndo maana Mange Kimambi amekuja kupaza sauti kwamba waachane na huo mpango wa kukopi kopi, waumize vichwa. Alikiba juzi kati hapa akawaambia, ndugu zanguni, umezeni vichwa, mbona nyimbo nyingi za kuimba? Ukienda mtaani kuna story kibao tu. Ukienda maskani ukikaa kuna story kibao tu, kukusanya story story story, story, kutoa nyimbo inaenda.
Kwenye vijiwe.
Na nyimbo zote babu kwenye vijiwe, asikwambie mtu.
Ngoma zote?
Sasa ukijichanganya unatoa ngoma mzuri. Sasa uko ndani muda wote unaangalia tatu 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 utaimbia wewe. Tembea uyaone. Ndio utachukua madini tofauti tofauti, ukiweka sehemu moja unaenda mbele. Sasa jamaa yenu huyo aache kukopi. Ndio maana Mange Kimambi alimwambia acha kukopi nyimbo, unawaharibia wasanii wenzako kali yao. Wanaonekana wote wale wale kukopi. Sasa tatizo liko wapi? Mange Kimange shout out. Kachukua pointi 3. Nimependa mama.
Okay.
Tufungue hivyo hivyo kwa sababu wabongo wengi wamelala.
Mange Kimambi aliweka interview ya Burna Boy hapa. Burna Boy alikuwa anazungumza kwamba yeye alishawahi kutumia biti ama nyimbo ya mwanamuziki moja hivi, na Burna Boy anasema kwamba huyo mwanamuziki huyo anachukua 60% ya mapato ya hiyo nyimbo ambayo yeye Burna Boy aliitumia, alikopi. Umeelewa? Sasa yule mhusika anachukua 60% ya nyimbo ambayo wewe umekopi.
Kopi yule mhusika anachukua asilimia ngapi? Na kuuliza PTV. Huyo Burna Boy. Maana yake anashare upendo na yule mtu ambaye amempa kidogo, wanakula wote, si ndio? Hao ni kopi kopi kila siku. Asake anachukua asilimia ngapi? Hii Tiwa Savage na mwenzake anachukua asilimia ngapi? Wale wa Kenya wanachukua asilimia ngapi? Babu, huyu unayemsoma hapa huyu, hii ni dunia. Achana hii dunia. Tuwafundishe kwanza hawa wasiojielewa. Haya, okay. Bana, kuna mjinga mmoja ametweet hapa anasema mbona bana ana copy? Haya, bana ana copy, mbona anapiga show UEFA? Anayekopi anapiga show UEFA. Anayekopi anajaza uwanja wa PSG. Anayekopi anajaza Stratford. Anayekopi anajaza another arena. Anayekopi anajaza uwanja wa kombe la dunia. Anayekopi amepiga show UEFA. Tusijidanganye. Nisoma sijui. Hawa wameshapita. Burna Boy akikopi wewe unajua. Lakini ngoma Obama anacheza. Trump anacheza. Yule rais wa sasa hivi B9 sio anacheza. Ngoma Burna Boy. Ngoma za kwetu sisi umesha copy hapo. Anacheza nani? Dingano na PTV, si ndio? Bado tuko chini babu. Tusidanganyane. Muziki wetu bado uko down. Na huyu huyu ndo anatuharibia muziki wetu kila siku na copy copy nyimbo za ajabu ajabu.
Kwa hiyo wasanii wengine hawawezi kujifunza kwa mshikaji.
Dingano hamna. Na upepo ndo kama unaovuma hapo, ukipita umepita, urudi tena upepo. Kama feni, unaona upepo wa feni ukifanya waa, umeshapita. Ukifanya waa, umeshapita. Ukizima upepo umeisha, mpaka uwashe tena. Ukiwasha mpaka upate ule upepo wa mwanzo ule mzuri. Mpaka umpelekee fundi. Na fundi kuna mawili, kuharibu feni, kuishi naye. Una force watu wa kuamini, una force uendelee kuwepo. Upepo umeisha babu. Hii imeenda, nilimsikia nani sijui yule. Hii imeenda, hii ishaenda. Ikienda imeenda babu, hairudi tena. Tuache kina Harmonize, kina Marioo na wasanii wengine waendelee kutujuzi muziki wa kibongo bongo upeleke mbele. Wewe umeshindwa kutupeleka mbongo wetu, umeshindwa kupeleka muziki wetu mbele.
Jamaa kashindwa kupeleka muziki kimataifa.
Sasa umri umeshaisha, madini yako wapi? Kwa hiyo yule sasa hivi ndio apeleke muziki wa kimataifa. Rema yuko wapi?
Rema.
Wajuzi tu akapiga naye collab kwenye Force, ndio? Yuko wapi baba? Tunajidanganya, muziki wetu sisi bado uko. Na huyu huyu ndo anawadanganya wenzake. Huyu huyu domo wenu. Rema wajuzi hapa, mtoto mdogo tu wa Nigeria yule hapa, na amepiga naye collab domo juzi juzi hapa kwenye albamu yake ya Force, ndio? Rema sasa hivi yuko wapi? Rema anajaza kiwanja cha Marekani. Rema amepiga collab na Selena Gomez. Nani?
Selena Gomez.
Selena Gomez. Yule demu ana wafuasi wengi kuliko demu yoyote Marekani.
Selena Gomez huyo.
Ana watu wanaomfuatilia kuliko mwanamke yoyote Marekani. Amepiga naye collab Rema. Rema atakuwa mtu aina gani? Yule hapa sasa hivi anavimba. Akaenda Trafford anajaza. Akaenda Wembley anajaza. Akaenda Arena anajaza. Mange yuko sahihi na wako barua ishafika mjini hapa. Inaenda uchafuni. Watu wakae mezani, wachukue nila zao, naila zao wapite hivi. Sio dola, wala wanachukua naila.
Lakini wengi wamemchana Mange Kimambi kwamba aache kuingilia mambo.
Mange hauwezi kumchana Mange, ameongea ukweli. Kwani uongo? Nyimbo amekopi. Sasa we, okay. We PTV umekopi interview. Mimi nikiongea na mimi chawa. Sina kwambia mwanangu hapo umefeli. Sawa? Watakuwa umize madini, uwe na idea. Unaelewa sijui? Uumize kichwa, hiki nikifanya napata nini, hiki nikifanya nakosa nini. Sasa Mwambino kasha feli. Ndio maana anakopi nyimbo za amekopi nyimbo ya Asake. Asake yuko kimya. Haya, Burna Boy mwenyewe ambia anakula 60% dogo. Ndio? Kwenye ile nyimbo. Maana yake Burna Boy anachukua 40%, dogo anachukua 60. Ndio kwanza Harmonize analalamika anaibiwa. MB Dogg naye juzi ameenda pale analalamika anaibiwa.
Bidogi.
Sitadanganyana hapa na ujinga wetu. Sijui nini nini fala. Kamchana Harmonize mle ndani, watu tumuchuna tu. Tunakuona wewe una akili. Unaacha kutoa nyimbo ambayo sasa kafika viral, wewe unaanza kugombana watu. Wewe ulishasema kabisa muziki wa ndani wewe sasa hivi haupo. Utaki kugombania tuzo za ndani, utaki kufanya collab za ndani, utaki kufananishwa na wasanii wa ndani. Sasa tweet yeye mwaka juzi. Watu tunacheza na yani tunacheza na details zake, tunacheza na yeye mwenyewe mdomo wake. Kama sio miaka 4 nyuma, kama sikosea miaka 3. Aliongea kwamba yeye hawezi kugombania tuzo za Tanzania, hawezi kufanya collab na wasanii wa Tanzania, sawa bana? Ana hela yeye. Yeye ni msanii mkubwa. Sawa bana, dude jeusi. Na hamna wa kumtoa yeye, na hamna wa kumdondosha kwa namba moja zaidi ya yeye. Sitali tweet hivyo. Haya, okay. Akatuambia kwamba yeye anapambana kina Burna Boy, anashindana kina Wizkid, anashindana kina Fireboy, anashindana kina Davido, anashindana kina nani? Rema. Wapi? Nigeria. Si ndio? Alitweet yeye mwenyewe kwamba hapa ndani kashamaliza. You know what I'm saying, my friend? Nawarudisha mafans alichokifanya huyu mtu kipindi cha nyuma. Haya, okay. Ndio sasa hivi huyu huyu aliyesema kwamba yeye muziki anaopeleka international akagombana akina Wizkid na Davido. Haya. Jux Davido. Lava Lava Wizkid. Alituaminisha yeye amesema hawezi kufanya kitu chochote hapa TZ. Ni mtu wa mawinguni. Kwa hiyo mawinguni karudi chini. Si ndio huyo huyo anagombana trend namba 1 YouTube. Si ndio huyo anagombana Alikiba. Na Alikiba mwenzake anamwangaliaga tu hivi. Yule sio mpinzani. Yule anaimba muziki wa furaha. Anamhangaisha. Mwisho wa siku sumu imekuja kumfumua mpaka mwisho wa siku inaonekana ngoma amekopi. Unaona sasa mambo yanajitokeza. Kwa hiyo tusidanganyane. Sawa bwana. Tusiambukizane ujinga. Sasa msanii mkubwa anapiga collab na wasanii wa ndani ambao hata viewers hawana. Mipango hawana. Kwenye ma platform huko hawafanyi vizuri. Tusidanganyane. Acha kelele, acha magazeti.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania